Bana, Madora TV leo tupo Dodoma na tumefika mitaa hii ya Sabasaba. Tumekutana na kijana ambaye anafahamika kwa jina la Michael, kijana mjasiriamali na anamiliki maduka yake mawili ya nguo. Mambo vipi brother?
Fresh kama kawa.
Kama kawa mzima?
Mzima niambie.
Fresh. Bana, tumeona unamiliki maduka ya nguo na uko na umri mdogo. Ilikuwaje kwaje mpaka kuhaso kuja kumiliki maduka mawili ya nguo ukiwa na umri huo mdogo?
Ni safari ndefu, ila kwa kifupi ni tuseme ni juhudi binafsi ambazo nilikuwa nazifanya. Mwanzo kabisa ni mwenyeji mimi, ni mwenyeji wa Songea, ila nilifikaga Dar ilikuwa 2010. Nilikuwa nafanya kazi, nikafanya kwa mkataba. Nikafanya kazi kwa uaminifu, mwisho wa siku ndio nikapata chochote kidogo, nikaamua kujiendeleza.
Unafanya kazi wapi?
Ni Kariakoo. Maduka nguo hivi hivi.
Na mpaka kufika sasa kumiliki maduka mawili, yani ulifungua kwa pamoja ama ulianza na duka moja lingine likafuata baadaye?
Hapana, nilianza na duka moja. Nilianza duka moja. Mungu akasaidia, nikaamua niongeze duka la pili. Ndio.
Duka la kwanza liligharimu kama mtaji shilingi ngapi?
Mwanzo kabisa sitasema niligharimu kiasi gani, kwa sababu mwanzo nilianza na mtaji mdogo. Mtaji mdogo tuseme kama milioni 2. Kidogo hivyo hivyo kakuza nikakuza, Mungu akasaidia, mtaji ukapanda.
Ulikuwa unafanya kazi Dar es Salaam, kwa nini hata duka usingefungua Dar kule kule? Kwa sababu ulikuwa na watu wengi tena, yaani ulikuwa na wateja wengi tofauti na huku Dodoma.
Kwa nini nisikufungua Dar? Kwa sababu niliangalia fursa sehemu nyingine, kwa sababu isha ipo gharama sana kuhusu hususan kwa biashara ni gharama, nikaona niangalie mkoa mwingine, ndio nikaja Dodoma.
Yupo kijana ambaye anafanya kazi kama ulipokuwa unafanya wewe mara ya kwanza, na malengo yake siku moja aje amiliki duka. Huyo mtu ni ushauri upi ambao tunaweza tukatoa kwa huyo mtu?
Huyo mtu kwa kijana kama mimi ni cha kwanza kabisa apende kile kitu ambacho anafanya, apende kitu anachofanya, pia awe mwaminifu kwa kile. Ujue kitu unachokifanya, hata uwe una gari, umenunua gari, yani ukiipenda na yenyewe nakupenda, itadumu muda mrefu zaidi. Hata kwenye maduka au biashara yoyote ambayo unafanya, ukiwa tu mvumilivu na mwaminifu kwa kile kitu, hata kidogo unachopata ukiwa una make, mwisho wa siku unafanikiwa.
Umetuambia na maduka mawili, labda umeajiri vijana wengine.
Yeah, nimeajiri vijana, nimetoa fursa kwa sababu mwenyewe pia ni kijana, pia nikatoa fursa kwa vijana pia, kwa sababu wote ni tunapambana kupata chochote kitu. Ndio.
Neno moja kwa kijana ambaye yuko mtaani ana fight kwa ajili ya kumiliki naye baadaye.
Kikubwa ninachomwambia kwamba asikate tamaa. Asikate tamaa kabisa, kwa sababu sio walivyokuwepo navyo vikubwa walipata tu hivi, hapana. Walianza na vidogo, mwisho wa siku wakapata vikubwa. Ni kuto kukata tamaa.
Huu ni mwaka 2020, labda tutegemee tutakuja kuongeza duka la tatu hivi karibuni. Malengo yako vipi?
Mungu mwema, sometimes siwezi kujitabiria hivyo, ni jambo la heri, ila inaweza katokea, ni kitu cha kumuomba Mungu, inaweza katokea nikafungua tena nikatoa tena ajira hivyo, tukasaidiana tukabebana vijana kwa vijana au kivyovyote, ni kumuomba tu Mungu.
Wewe ni mmoja ya vijana ambao wameajiliwa na Michael. Ni kwa namna ipi ambayo unaweza kumzungumzia bosi wako?
Ya, kwanza kabisa mimi kwa majina naitwa Hugo Frenki. Mimi ni mmoja ya kijana ambaye nimeajiriwa na Michael kama alivyoniuliza, ni kweli. Na Michael kama Michael ni mtu mkarimu, ni mtu mcheshi, ni mtu mzuri na pia ana idea katika biashara. Na hata katika kunifundisha, maana yeye ndo kanifundisha hii biashara mpaka leo mimi nipo hapa, najua hii inakwendaje, hii inakwendaje. Ni yeye mwenyewe hata nakwambia ikifika muda kama umekosea, kwa ukarimu, kwa upole, bwana dogo fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, utafanikiwa. Kwa hata pia muda mwingine ananishauri kwa mawazo pia. Ni mtu ambaye anashauri vizuri pia, na kwamba kuna moja, kuna mbili, kuna tatu katika maisha, fanya hivi, fanya hivi, heshimu kila mtu, Kwamba kuwa serious katika biashara unapokuwa katika biashara. Kwa hiyo hivyo ndo Michael alivyo, ni mtu mzuri, ni mtu mkarimu, pia na mawazo mazuri, ni mwalimu, ni kama kaka yangu na ni kama baba yangu pia, anaelekeza vizuri ya muda wote. Mimi na Michael mara ya kwanza kabisa tunakutana mimi na Michael, Michael kama Michael nikutana naye kwenye gari. Yeye alikuwa yuko kwenye biashara zake kufuata mzigo Dar es Salaam. Kwa hiyo katika stori za hapa na pale ndo akanieleza kwamba mimi naitwa Michael nini na nini, tukatambushana tu hivyo, tukapeana namba za simu, lakini mwisho wa siku mimi kwenye sasa namba yake alikuwa amenipa namba ya WhatsApp. Kwa hiyo kwenye kumtafuta pale ndo nikaona posti zake za status anaweka nguo, nikamuuliza bro, kumbe unahusika na haya mambo? Akaniambia ya, anahusika na haya mambo. Kaambia ah, kwa hiyo akasema, kaambia bwana, mimi nilikuwa naomba kama una nafasi tuweze kufanya kazi. Akaniambia dogo, usijali, ngoja tupambane afu nitakujulisha. Kwa hiyo mwisho wa siku akanitafuta kweli, akaniambia dogo, mimi niko maeneo fulani, maduka yangu hapo Sabasaba. Kwa hiyo ni kweli nikamtafuta naye ndio hapo ambao akaanza kunipa idea za biashara jinsi tunavyokwenda. Akaniambia, yaani akanipa siri za biashara, akaniambia bwana, mwezi huu ni mwezi wa biashara duni. Yaani kuna maana biashara ina misimu yake, kuna misimu ambayo biashara inakuwa poa, lakini pia hivyo namna ya kuagiza mizigo, namna ya kufunga mzigo, namna ya kumshawishi mteja mpaka anunue nguo. Maana mteja anaweza akaja asipende nguo, lakini wewe mwenyewe kwa kumshawishi tu anaweza mwenyewe akanunua nguo. Kwa hiyo akawa amenipa tactic. Kwa kadri siku zinavyozidi kuendelea anazidi kunipa experience. Yaani kadri siku zinavyozidi kuendelea ananipa experience, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, dogo utafanikiwa. Na kweli ukifanya hivyo maisha yanaenda.
Labda kwenye mitandao ya kijamii ni gani ambayo tutakupata?
Insta nipo, Facebook nipo pia. Instagram natumia Michael_fashion1. Yeah.
Sawa, shukrani sana kwa muda wako.
Asante sana, shukuru.